Boda boda!
Haya.
Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Gavana wetu ni Sakaja.
Anza tena, anza tena Sonko.
Haya. Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Kama anataka kukuja kuwa rider akuje, tutampatia stage ndani ya CBD. Gavana wetu Sakaja ametupatia ma stages. Akuje tutampatia free.
Mwambie
Tawe!
Onyango!
Tawe!
Morning. Today we have gathered here in different representations. The Council of SACCOs and the individual SACCOs representations, the National Association bodies represented under one leadership command. We are here today to state categorically that we are not part of the imposters seen on 16th March 2025 on social media alleging that they have endorsed the former Nairobi governor, His Excellency Mike Mbuvi Sonko, as the Boda Boda patron on behalf of the Boda Boda fraternity. This is a mere mockery to the Boda Boda industry, as they do not and are not representing our interests. We are here today to inform the county and the country at large that we are in support and hereby endorse His Excellency, the Super Governor, Honorable Johnson Arthur Sakaja, as our legitimate patron and governor until 2032.
Sakaja,
Until then, will that position be deemed vacant.
hatutaki Sonko.
The governor has, in history of our country, carried the Boda Boda fraternity, give us an opportunity to sit in the transport committee at the county under one Mr. Ken Onyango, which we are enjoying to date despite the setback. The representative of Boda Boda who is now endorsing the former governor, we want to make it clear today that our position and support with Governor Sakaja, who is our patron and governor of choice. We are and will not be part of the scheme of a few individuals who, without shame, will bite the hand that feeds them. For these few remarks, we say thank you and welcome. Karibu, Chairman.
Kabisa.
Sonko dawe.
Sonko
Haya.
hatutaki Sonko.
Kwa majina mimi naitwa Dennis Achieng. Mimi ni chairman wa Eminent Bodaboda. Mimi ni chairman wa Council of SACCOs. Council of SACCOs imeshika Kenya mzima. Na kwa niaba ya Council of SACCOs sisi tunakataa mambo na Sonko kukuwa patron. Na kwa nini tunakataa Sonko? Wakati Sonko alikuwa governor, Sonko alituita macartels, Sonko alituita takataka tunachafua, aliita members wetu takataka tunachafua town, na Sonko alitutesa kwa regime yake wakati
Aende. Pikipiki zilishikwa.
alikuwa governor yenye angetusaidia.
Yes.
Na wakati alikuwa anatutesa, Sakaja ndiye alikuwa anatusaidia, anatoa members wetu kwa polisi. Hata yeye mwenyewe alifacilitate members wetu wale walikuwa wamepigwa na tukapelekwa hospitali, yeye mwenyewe ndiye alitusaidia.
Yes.
Kwa hivyo sisi kama council wa Sacco moja ndio huyu unaona alama yenye ako naye, na governor ndiye alisaidia yeye kutoa pesa akatoka hospitali.
Ning'olewa mema kofi, nilipigwa kofi hapa bana.
Kwa hivyo hatuelewi kwa nini Sonko wakati alikuwa kwa power alitutesa, saa ile hayuko kwa power anakuja ati. Kwa hivyo sisi kama council ya Sacco tunakataa hiyo, na tunasema nchi yetu sisi tuko na amani. Ile agenda ako naye sisi tunajua. Sisi tuko na amani, members wetu wanafanya kazi, wanapata pesa, wanalea familia yao. Kwa hivyo yeye awachane na mambo na bodaboda. Yeye kazi ilisa mshinda na akatoondolewa, Na akaondolewa nje, awachana na sekta ya bodaboda.
Mwambie ende kwa matatu.
Bodaboda sisi kaunti mzima tuko na amani, na kila gavana ameweka watu wake wa bodaboda kwa njia ya amani. Hatutaki mtu kukuja, yeye sio gavana, hatutaki mtu kukuja kusema yeye ni patron. Kwa hivyo sisi ajenda yetu kuu ni kukataa Sonko as a patron. Awachana na sisi, sisi wenyewe tutajipanga kama council ya Sacco na tutatafuta patron yetu wakati ikifika.
Ama anunue pikipiki tumuuzie stage huko.
Ama kama yeye anataka kuingia kwa county, kama anataka kuingia kwa bodaboda, manake yeye sahii hana kazi, anunue pikipiki akuje town tumpatie stage.
Akuje na pikipiki. Akuje tumuuzie stage.
Gavana Sakaja amepeana stage, tutamweka kwa stage. Si ni sawa wazee?
Sawa.
Haya.
Boda boda eh?
Oya.
Boda boda power.
Power.
Haya. Boda boda.
Moja niongoje kamera moja hapa.
Songa songa pande ile. Yes.
Ngoja mama tuhangaisha sana aende, si hatumtaki. Yaani nani kwanza eh?
Sonko alifanya watoto wetu wakakosa chakula kwa nyumba.
Akiwa watu wa media hiyo. Operation kila siku.
Haya.
Operation hospitali, si watu wa pikipiki.
Ngoja Kenya before watu wa nguvu waeke. Tukisema power tunaweka mkono juu. Boda boda eh?
Eh!
Boda boda power.
Power!
Comrade eh?
Eh!
Comrade power.
Power!
Sonko tawe.
Tawe! Sonko aende nyumbani.
Apeleke ujinga yake huko.
Unajua kila mtu anataka kumpata.
Huyu anataka aongee.
Hapo ni sawa. Haya. Haya, sawa. Kasirika bana.
Boda boda power. Boda boda ria.
Haya.
Mimi kwa majina najulikana kama Mchwenge Henry. Mimi ni Starehe Sub County Chairman under Boda Boda Safety Association of Kenya under his leadership of His Excellency Kevin Mbadi. Mimi nataka kukataana kabisa na hii mambo ya Sonko. Kuuzia watu wa bodaboda Sonko ni kama kuuza nguruwe kwa kanisa, kwa msikiti, na haiwezekani na haitawahi kuwa. Sonko ametesa hawa vijana sana. Wakati alikuwa gavana hakuna kitu alitufanyia. Sasa akiwa garagaria huko mtaani atatufanyia nini? Kama hakuweza kusaidia vijana wa bodaboda wakati alikuwa kwa mamlaka, kwa nini anataka kutusaidia wakati ako nje?
Hatutaki.
Sisi tunasema hivi, sisi saa hizi Nairobi County, ule mtu tumeona akiwa akitutetea kuanzia mwanzo mpaka saa hizi ni Sakaja, na yeye ndio governor, na anatupanga, hata anajaribu kupanga stages, watu wapate stages, kitu ambayo Sonko hakuweza fanya akiwa governor. Kazi yake ilikuwa ni kututandika, kutuita mashetani, wakora, waizi na kutuweka jela. Boda boda power. Unaweza kubali mtu kama huyo tena kweli?
Nani?
Kitu ingine.
Oi. Huyu aongee huyu. Patia tu mtu wako na reflector kuja hapa.
Oh. Hey, my friend. Kitu ingine ile nilikuwa nataka kusema ni ati through one Mr. Ken Onyango ambaye sisi wana bodaboda hatukumchagua, alijiimpose kama kiongozi wetu, akapewa kazi katika county board. Huyo mtu ndio mkora, na tunaambia gavana huyo mtu ndio mkora, senior cartel ambaye ameshikana na Sonko kuanza kupiga gavana ambaye tayari ako sitting, na huyo gavana tunampeleka mpaka 2032.
Yes.
So tunasema hivi, Ken Onyango anatumika kusabotage county government programs. Hizi mambo tunafanya ya staging nini mapping hawajamaliza tangu waanze, wamefanya kutokea juu na wamefika tu hapa Moi Avenue, na ilikuwa inafaa imalizike town tuende across the county. Na Ken Onyango na mtu mwingine pale anajiita engineer, sijui anajiita Kiken. Wale watu wanasabotage kazi ya governor. Tunataka kuambia governor aamuke chini aangalie, wakiwa na mwingine anaitwa Lesatini, wako wengi, lakini sisi tunataka huyu mtu tumewekwa kwa county board anaitwa Ken Onyango. Governor, jua hiyo mtu ndiye anakukula na kikulacho kinguoni mwako. Sisi tuna endorse our chairman ambaye ni Dennis Acheng. Huyo ndio mtu tunajua, huyo ndio mtu ambaye tumechagua, na huyu ndio chairman wetu.
Yaani sisi ndio tunajua. Tunamchagua huyu.
Ile mikoro ingine inaitwa Ken Onyango, sijui Charles Kishira na nini, wale watu governor wanataka pesa kukula na huku chini hawana members.
Wale ni makater.
Governor, tafadhali, tunataka utupangie hii city hall, tunataka upange vijana wetu, uweke mikakati ikuwe rahisi, hata kijana akishikwa, kwa sababu tunajua atapatikana na makosa. Kijana akipatikana na makosa ameshikwa, pikipiki yake itoke with immediate effect. Si mambo ya kushinda wametuvuruka huku na huku. Tunataka kuuliza Ken Onyango kama yeye ni kanjo ama yeye ni mwana bodaboda. Yes. Because ameanza kufanya kazi ya kutembea huku akirandarana na kanjo akishika watu. Yeye tumempeleka kwa board ama tumempeleka kwa county kama askari? Boda boda power. Boda boda power. Finally, hatukubaliani na mambo ya Sonko kuendosiwa na criminals kuwa chairman hapa, na hatuwezi kuchukua mtu ambaye ako impeached.
Yes. Hiyo ndoto hatutaki.
Sonko, as we speak, Sonko
Is impeached person, na impeached person anaenda 10 years, na ndio sasa akuja kwa wananchi tena tumkague. Nyinyi mmemkagua mkaona amekuwa clean? Kwani kama koti na vitu zingine, the Senate, National Assembly zimeona huyu mtu ni mkora, sisi ndio tunaona huyu mtu kuwa mzuri. Hatukubali Sonko na dunia hayo.
Yes. Mimi
Patia huyo muda kushike hiyo.
wewe mtu wa reflector kuja hapa. Kama una reflector kaa kando. Reflector kuja simame. Bas, Kaitano, wonderful.
Alafu nani Ng'ang'a malizia.
Hapo iko sawa. Kwa majina naitwa Patrick Kikuyu. Sorry. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama wanabodaboda tumekuwa wakati wa Sonko, kusema ukweli, watu wa bodaboda walihangaika kuhangaika kule kwa ajabu. Na mimi ningependa kusema hivi, Ken, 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 wachana na sekta ya bodaboda. Uliajiriwa na kaunti, fanya kazi ya kaunti, usiingilie watu wa bodaboda. Na kama unataka kukula pesa, kula pesa ingine, lakini si ya Sonko kumdanganya kwamba sisi wana bodaboda tuko nyuma yake. Mi nasema kwamba chairman wetu ambao tunatii na tunaheshimu na tunasikia sauti yake ni Dennis Achieng, na huyo ndio chairman ambao anasikika CBD yote kwa jumla. Jambo la pili niambie Ken, Ken, wewe ulikuwa broker ukatubroke sana sisi watu wa bodaboda hii CBD. Ya wakati huo watu wa bodaboda wamechanuka, network iko juu. We don't want you to control bodaboda. Nataka chairman wetu Dennis ndiye asikuwe msemaji wetu kwa hii CBD. Sonko ulituumiza, watu wengi wakaumia, watu pikipiki zingine ziko huko Moroto hawakutoa wakati wako. Tafadhali achana na sisi watu wa bodaboda. We are ready to fight for Mr. Sakaja ambaye ametupatia nafasi mzuri sana. Tunafanya kazi kwa amani, tunalipa watoto wetu wanaenda shule vizuri, tunalipa rent on time.
Amen.
Hatutaki mambo ya Sonko ambayo alikuwa anatunyanyasa kama wafanyikazi wenye ameandikwa. We don't want that. Na sisi tulikampenia we Sonko, nukaona sisi ni takataka, ukatuita sisi ni wezi. Nataka kusema hapa ya kwamba hiyo wezi wewe ndio ulienda kama mwizi. Sisi tunabaki CBD na gavana wetu ambao tunapenda sana ametupatia nafasi nzuri ya kufanya kazi. Usiingilie hapo, ngoja wakati wako utakapofika, chapa kampeni huko, lakini hatutaki mambo yako kwa saa hii. Enda Mombasa kwa amani, ufanye kazi na watu wa Mombasa na uchukue Ken umwandike huko Mombasa akufanyie kampeni.
Mombasa. Yaani unataka kuifika Mombasa.
Hataki kampeni yako hapa CBD. Na nawashukuru sana wanahabari, Mungu awabariki sana.
Ng'ang'a. Ng'ang'a, alafu mwisho ni Lali.
Kwa majina yangu naitwa Sam Longanga Walaga. I'm the county chairman Boda Boda Safety Association of Kenya chini ya Kevin Mubadi, na niko hapa siku ya leo kuungana na wafanyabiashara wa bodaboda katika CBD ambapo ndio central center ya Nairobi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, sisi kama wanabodaboda wa Nairobi, kitu ya kwanza tumekataa uongozi ya Sonko kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunaye governor ambaye ako kwa kiti na hiyo ndio tunatambua kama patron wa bodaboda. Ya pili, nataka kuambia Sakaja, our governor ambaye tunapenda sana, ulituwekea mlango ambao ni Ken Onyango. Kitu yoyote ya bodaboda katika Nairobi, Ken Onyango ndiye amekuwa akizuia. Kwa hivyo tunakuomba kupitia kwa uongozi ya CBD ambapo wamekaa chini na wakaamua Dennis ya kwamba yeye ndiye chairman wa CBD ambaye atakuwa anakaa katika kikao ya committee. Mimi kama county chairman wa Nairobi nimekubali Dennis akuwe pale kwa ile kiti na ili tuweze kufanya maendeleo katika
Deno, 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 deno.
Ya mwisho nataka kuhakikishia kwamba wale ambao wanafanya bodaboda out of CBD, tukiwa na hiyo leadership ambayo tumeunganisha leo ya kwamba harassment yote ambayo tumekuwa tukiona itakuwa imefika mwisho.
Yes.
Na nataka kuhakikishia kwamba Ken sio mara ya kwanza, sio mara ya pili tumekuwitness kama watu wa bodaboda ukiseti watu wa bodaboda katika CBD na county government. Hiyo tumekataa kuanzia sasa. Ni sisi na wewe, mundu kumundu.
Yes.
Yes.
Mundu mundu.
Acha huyu amalizie.
Isolo.
Haya, kwa majina mimi najulikana kama Nelson Lemiso. Mimi ni member wa hapa CBD. Kwanza nikianza kuongea, acha niongelee huyo Katela ambaye anaitwa Ken Onyango. Alikuwa rafiki yangu wa dhati, lakini vile niliona ameanza kuleta machafuko, anaanza kugonganisha watu vichwa, Kati ya wananchi wao wa bodaboda na viongozi wengine wa kaunti, niliona nijitoe na yeye. Kitu ya kwanza ambaye huyo Ken amefanya, amehakikisha kuwa sisi hatuna umoja na serikali ambayo imechaguliwa saa hii, serikali ya kaunti. Kuanzia serikali ambayo tuseme kwa mfano wale Kanjo, sisi na Kanjo, wengine wanapata tunafanya kazi ya kulipa loan na tunahangaika siku mzima kuhakikisha kuwa tumelipa loan, lakini Ken anatuseti. Kitu ingine ya pili, wacha niongelelee Mike Mbuvi Sonko. Tafadhali mimi nakuona tu kama waru ambayo imechongwa. Waru ambayo imechongwa huwezi peleka kwa shamba upande. Hiyo waru imekuwa waste, inaweza pikwa chipo. Sasa wewe enda huko chukua pikipiki ya loan ama serikali kupatie pikipiki, ukuje tukupatie shimo huko Mfangano Street, ubebe na wewe uweze kuwa kama chairman ndio ukuwe patroni wetu. Lakini kwa saa hii sisi hatukutaki, tuko na kiongozi wetu hapa CBD, tukipatikana na shida tunatambua kama Dennis ametusimamia tukiwa na mziba, tukiwa na zile mashida ndogo ndogo, tunakimbilia Deno ndiye anatatua. Kitu ingine nilikuwa naongelelea ya mwisho kabisa, gavana wetu Sakaja, sisi tunakupenda, umetupatia nafasi, sisi tumefanya kazi yetu na amani, hatujasumbua mtu, na wale wakora ambayo walikuwa phone snatchers tumehakikisha kupitia uongozi ya Deno wametoka CBD, na CBD hakuna mtu ananyang'anywa simu siku hizi. Si ni ukweli?
Yeah.
Comrade power. Power. Comrade power. Power. Boda boda power.
The slogan.
Haya, maliza.
Haya, hiyo slogan.
Boda boda.
Haya.
Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Gavana wetu ni Sakaja.
Anza tena, anza tena Sonko.
Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Sonko tawe! Kama anataka kukuja kuwa rider akuje, tutampatia stage ndani ya CBD. Gavana wetu Sakaja ametupatia ma stages. Akuje tutampatia free.
Mwambie ende za RB.
Atamfukuza kazi. Tawe.
Onyango Onyango Tawe.
Tawe. Tawe.
Mwambie ende za RB achukue pikipiki ya
Geshira. Tawe.
Haya, ongea basi.
RB achukue honda.
Ah. Wacha niongee neno moja. Comrade Sonko alikuwa gavana mbaya. Kitu ya kwanza kwa watu wote wa bodaboda, kuna watu wameathirika kwa sababu ya Sonko. Kuna watu ambao familia zao zilienda kwa sababu ya Sonko. Kuna watu ambao walichukuliwa mapikipiki zao kwa sababu ya Sonko. Kuna watu wale ambao hata walipata accident, wengine wakavunjika miguu na wako tu CBD, wengine hata hawezi endesha bodaboda kwa sababu ya Sonko. Hata mimi mwenyewe ni mwathiriwa kwa sababu ya Sonko. Kwa hivyo tumenyamaza, tukavumilia. Tena Sonko ametokea. Je, ni nini hiyo ile ambaye alipakisha anataka kuja kumalizia? Hiyo ni maswali ambayo tunajiuliza nayo.
Mwambie akuje tumpatie stage.
Kwa hivyo ile kitu nataka kusema ni ya kwamba Sonko hatumtambui kabisa mahali popote, kona yeyote, na akitaka vizuri ama akitaka ubaya, mwenyewe kwanza ajieleze yale ambayo alifanya.
Akuje tumpatie stage abebe hata yeye.
Kama vile mtu mmoja aliambiwa na Yesu ya kwamba enda ukalipe madeni yote kwa watu wenye uliwakosea ndio usamehewe, lakini hatukusamei hata hatukutaki.
Swali mko naye?
Kidogo tutulie tu hapo. Tukue
Oe, kujeni bado, kujeni bado mtulie.